Vyama ambavyo havina wagombea katika jimbo la Ilemela, je, vinaruhusiwa kuleta mawakala kwa sababu nafasi ya rais wamepeleka mgombea? Hiyo kwa swali. Sasa majibu ni kwamba tulipoviandikia vyama hivi tulivyoviandikia taarifa ya vile vinavyoshiriki ile tarehe 15 mwezi wa 10, vituwasilishie orodha ya majina ya watakaowateua kuwa wa mawakala kwenye vituo vya kupigia kura, kuwa wa mawakala kwenye vyumba vya kufanyia kuhesabu na mawakala kwenye vyumba vya kujumlishia matokeo kura, ili tupate matokeo. Vyama vilivyowasilisha majina ya mawakala ni hivi ambavyo vimeapa. Sasa vyama vingine ilibidi tuombe ufafanuzi kutoka kwenye ofisi zao kuu, wakasema sisi tutakuleteni barua wenyewe ya kukutambulisha kwamba hawa ndio mawakala wetu watakao tusimamia. Na kwa kuwa mpaka tarehe 21 ofisi ya msimamizi jimbo la Ilemela ilikuwa haijapokea barua kutoka kwa katibu mkuu wa chama cha UMD, chama cha UPDP, chama cha SAU wala chama cha AFP. Maana yake nini? Maana yake hatuna mawakala wa vyama hivyo. Tunaogopa sana, tunachelea sana kuruhusu huu mtindo wa kuwa na mawakala mbadala mbadala wanaotumika na vyama vingine. Hilo tumelizuia. Tunataka twende kwenye uchaguzi wa huru na haki. Chama kinachoshiriki kilete mawakala wake, na sina shaka vyama vyote hivi vilivyoko hapa vimeshiriki vizuri, vimetuletea mawakala yenu na tumeendelea kuwaapisha. Na leo saa 7 nitaendelea kwenda kuzua kwenye vituo kwa ajili ya kuwaapisha wale ambao tulipokea fomu zao jioni ya siku ya tarehe 27, 21. Sawa. Kwa hiyo huo ndio ufafanuzi, na kwa sababu hiyo waombe mkaendelea majukumu yenu. Hatuna wakala na hatutarajii kumwona wakala wa UMD kwenye vituo. Hayupo wakala wa UMD wala wakala wa UPDP wala wa SAU. Huyo tukimkuta kweli ni mhalifu kama wahalifu wengine.